Kwa nini umeandika jamani?
Jamani kama msisitizo ya na nataka kuambia watu kwamba jamani napendwa, jamani raha, nasikia raha. Kwa hiyo ni msisitizo ya.
Yo. Na ilikuchukua muda gani kutengeneza ngoma hii?
Ilikuwa vibe siku hiyo, tulikutana studio, tulikuwa na producer Lila, na meneja yangu akaja na mwandishi anaitwa Sali. Kwa hiyo tulikuwa tunaimba imba tu yani tulikuwa tunaimba kama kujifurahisha, tukajikuta tunatengeneza kitu kama hicho cha jamani. Wakati producer anapiga kodi, ilikuwa kodi kali sana. Kwa hiyo baada ya kupiga kodi, mwandishi akasema kama kuna kitu nimekipata tujaribu ku create. Kwa hiyo wakati anapiga mziki nini na sisi na akaanza kutiririka kuandika, na mimi nikaanza kuimba. Kwa hiyo vibe ilitokea studio.
Oh.
Yeah.
Na hakuna mtu yoyote ameandikiwa hii ngoma?
Hakuna. Mimi nimewaandikia mashabiki. Yaani mimi nimewaimbia mashabiki.
Mashabiki.
Yes.
Na madem ni wachache sana kwenye game. Ni kitu gani kinawakuta sasa hivi? Naona alafu ile speed sio kubwa kama watu wengine wanavyofanya.
Vitu ambavyo tunavikutana navyo au tunakutana navyo ni kwamba changamoto. Unajua ukiangalia kama sisi wanawake, wanawake kukabiliana na vitu inakuwa ngumu sana. Mioyo yetu ni mepesi sana. Unajua mtu unaweza kukutana na changamoto nyingi studio wapi. Kwa hiyo unajikuta huku mbona sasa ishakuwa hatari. Ngoja tu niache nifanye mitikasi mingine. Yeah.
Mbona umeshindwa kuacha eh?
Mimi hii ni ndoto yangu, siwezi kuacha. Mimi nakutana na vitu vingi sana.
Yo.
Ya, lakini havijawahi kunifanya niache. Yaani naachaje? Ni vitu muziki naupenda, naishi nao. Natamani kufanikiwa kwenye muziki, pia natamani kusaidia watu wengine kupitia muziki wangu. Kwa hiyo natamani muziki unitengenezee maisha.
Oh yeah.
Ya, na ndio maana sijaacha, niko mpaka sasa na struggle.
Umejipa muda gani unahisi muziki utakuwa umekutengenezea maisha?
Siwezi kujipa muda sana kwa sababu yote ni mipango ya Mungu unajua, lakini tunaishi kwa imani na kuamini kwamba baada ya miaka kadhaa na mimi sitakuwa hapa nilipo.
Unahisi utakuwa kama nani baada ya miaka kadhaa? Kuna miaka mingapi mbele hivi?
Mimi msanii ambaye nampenda na namfuatilia ni Nandy. Nampenda sana, amenifanya niingie kwenye muziki, amenifanya, ananishawishi sana. Kwa hiyo vitu vingi vipo. Naamini Mungu ni mwema, baada ya miaka kadhaa vitu vitakuwa sawa.
Oh.
Tangu umeingia kwenye mziki mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka ya kujifunza kuimba ni mitatu. Nilikuwa THT pale na kina Jolie, Jay Melody. Baada ya hapo nika 2019 nikaondokaga THT baada ya Ruge Boss kufa pale, mambo yakawa hayaeleweki. Kwa hiyo nikachukua njia yangu, nikawa naendelea na mitikasi yangu mingine. Yes, kwa hiyo na miaka kama mingapi? 5.
Kwa nini uliamua kuondoka? Maana bado wengine naamini bado wapo.
THT. Vitu havikuwaga sawa. Unaelewa eh? Pia darasa lilistopishwa kwa sababu awamu ya mwisho kutolewa tulikuwa ni sisi. Walivyoanza kina Jolie, kina Benson, sisi tulikuwa bench. Kwa hiyo baada ya kufariki vitu havikaa haviko sawa. Na pia tulikuwa tunaambiwa kama unahisi unaweza kwenda nje kutafuta, basi unaweza kwenda. Sio lazima utoke THT. Inaweza ikawa THT kama njia ukapita, lakini kufanikiwa ukawa umeandikiwa sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nikajaribu kusema ngoja niende nikajaribu kutafuta sehemu nyingine. Yes.
Kuna changamoto gani kubwa umekutana nayo kwenye mziki wako mpaka sasa?
Changamoto ya kuambiwa sijui kuimba, changamoto ya kukataliwa, changamoto ya kupigwa, changamoto ni nyingi sana nimezipitia.
Umepigwa na nani?
Yeah. Nilipigwa na producer studio, nakumbuka alinipigia simu niende nikafanye wimbo ambao alifanyaga msanii fulani hivi mkubwa. Akaniambia toni yako inafanana kidogo na huyu msanii, nataka uje urudie na mimi utaimba vizuri, kwa sababu tulikuwa tunaufanyia mazoezi. Kwa hiyo baada ya kuniita pale ikawa tena shughuli nyingine na sio kile ambacho ameniitia. Baada ya kukataa kujitetea nikajikuta sana napigwa mabao. Mungu wangu.
Yaani natamani kujua ilikuwaje mpaka akakupiga. Kwamba ulikuwa unaimba nje ya toni au ilikuwaje?
No, mimi sija kuimba nje ya toni.
Sasa ilikuwaje mpaka akakupiga?
So kuimba nje ya toni. Unajua unapokuwa ndani na mwanaume, mwanaume anakuwa anawahi kufikiria vitu vingine kuliko mwanamke. Tulikuwa studio wawili usiku.
Sio, unanielewa? Alafu pia alikuwa tayari ameshakunywa. Kwa hiyo sasa
Kuna kitendo alikuwa anataka kufanya
kuna kitu nataka afanye na mimi.
na sio kuimba kama alivyokuambia mwanzo.
Sio kuimba, sio kile alichokuwa ameniitia, kwa sababu wimbo alinitumia muda nikawa nimeushika kabisa. Ni kitendo cha kuingiza sauti basi. Kwa hiyo baada ya hapo namwambia okay, tayari nikamwimbia, akaniambia unaimba vizuri sana Chima.
Kwa hiyo sauti ikakataa kuingia.
Sawa. Sorry.
Ehe, tuendelee.
Sio sauti kukataa kuingia. Wakati na rekodi yeye akaja mule booth akaanza kunishikashika. Sasa najaribu sitaki kumvunjia heshima. Pia sikutaka kumwambia huyu kumtukana nini, hapana. Nilijaribu kumwambia bwana bro, tufanye kazi kwanza. Alafu hayo mambo mengine ni kuongea na kuelewana. Lakini sasa akawa ana force. Wakati najitetea kwa nini nakuta tu napigwa napigwa, Mungu wangu. Kabidi nilivyoona ule mlango na nilitoka pale pekupeku mpaka nyumbani kwangu.
Baada ya rabsha zilizotokea studio, ulichukua hatua gani?
Sikuchukua hatua yoyote.
Kwa nini?
Kilimuni ya huruma.
Kiukweli sikuchukua hatua.
Kwa nini?
Pia sikutaka mambo yawe mengi. Sikutaka pia kwa sababu ni alikuwa producer mkubwa. Sikutaka yani nianze kusema oh jamani niende sijui sehemu nianze kulialia, hapana. Nilichukulia kama sehemu ya changamoto, huenda Mungu amenipitisha pia kunikomaza, unaelewa eh? Pia kujua tu maisha yako rahisi kama tunavyodhani.
Au kurudi tena kwenye studio yake.
Na nilikutana naye sehemu ambayo mimi nilishinda audition, yeye ndo akawa producer. Na nilimfuata na nikamsalimia. Na nikawa tu tunafanya kazi fresh yani. Mimi siku ile image ya kusema aliwahi kunipiga nilishaitoa, nilishasamehe, nikasema maisha lazima yaendelee.
Sio kukupiga, ni kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia.
Unyanyasaji wa kijinsia.
Mimi nilitoaga nikasema
Kwa sababu ule ni unyanyasaji wa kijinsia na yawezekana ulipaswa uchukue hatua fulani.
Ni unyanyasaji wa kijinsia.
basi mimi tu nilishukuru Mungu kiukweli. Nilichukulia tu sehemu ya changamoto, natakiwa nipite, Mungu aliruhusu mimi nipite basi.
No.
Ulikuwa unakaa kwako kipindi hiko?
Ya, nilikuwa nakaa kwa, yani tulikuwa tumepanga, nilikuwa nakaa mimi, Jolie na kuna msanii anaitwa Nikel. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kwa pamoja yani.
Kwa nini uliamua kukaa kwako na ngoja, kwa nini uliamua kukaa kwako na usikae nyumbani kwenu?
Kabla
Yaani kitu gani kilichokuondosha nyumbani kwenu mpaka ukaenda kupanga na wenzako?
Kilichoniondosha nyumbani nilikuwa nishamaliza form 4, na pia wakati nimeondoka nyumbani kabla sijafanya mtihani nilifukuzwaga nyumbani. Kwa hiyo nikaenda kukaa kwa rafiki yangu. Kukaa kwa rafiki yangu, mamake akawa tu anasema tunakaa na mtoto wa watu anaweza akatufia huyu binadamu. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani na nilikuwa tayari ninaonekana sasa mkubwa, sio ushamaliza form 4. Kwa hiyo nikawaambia akina auntie, naombeni mnipe chumba kwa sababu kuna urithi pale wa baba. Nikamwambia naombeni nipeni chumba, mimi nataka tu nikae kwenye chumba changu. Kama hizo kazi nitakuwa nakuja kufanya huku, maana sio mbali. Ni nyumba tu yani zimekaa. Babu yetu alijenga yani nyumba kwa pamoja. Kwa hiyo nikasema nitakuwa nakuja kufanya kazi huko, then naenda kulala kule. Ili mradi tu nifanye mziki wangu.
Sababu sawa, sababu iliyosababisha mpaka ukafukuzwa nyumbani ilikuwa ni nini?
Ni mziki.
Ni mziki. Kwa hiyo ulianza kuimba mziki ama kupenda mziki ukiwa na umri gani?
Yeah. Ai, mdogo, marehemu baba yangu alikuwa ananipeleka kanisani. Yeah. Baada ya kufariki nikawa nimehamia sasa kwa shangazi yangu ambaye ni Muislamu. Akawa ananipeleka madrasa. Kwa hiyo nikawa naimba madrasa mule nini kaswida naziimba. Kwa hiyo nikajikuta tu napenda muziki kiasi kwamba mpaka shuleni kwa primary nilikuwa nachangisha 200 200, watu wananiambia tunakuchangia tuimbie. Kwa hiyo nikawa najikuta hata kwenye graduation nakumbukaga kuna watu walichaguliwa waimbe lakini walikuwa hawafiti. Yule mwalimu alikuwa anawafundisha waimbe walikuwa hawafiti. Na marafiki zangu walikuwa wanajua mimi najua kuimba. Wakamwambia bwana tunaomba ujaribu rafiki yetu. Nilivyojaribu sikuambiwa tena nirudie, kwa hiyo nikapitishwa moja kwa moja. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaingia secondary, napenda kuimba, nikaja niko form 2, no form 3 nikaanza kwenda THT.
Sababu iliyosababisha mpaka umefukuzwa nyumbani ni mziki, na sasa hivi bado upo kwenye mziki huo huo.
Yes.
Unasema huwezi kuacha mpaka utakapopata mafanikio ya mziki.
Kabisa.
Mpaka sasa hivi una miaka 5 na kwenye game inategemea, inawezekana ukakaa miaka 2 ukatoboa, mwingine miaka zaidi ya 5 akatoboa. Wewe huoni kwamba umekosa zile radhi za walezi wako?
Sijakosa kwa sababu baada ya kumaliza shule sekondari nilirudi nyumbani nikazungumza nao vizuri na nikaongea nao kabisa, na wakanibariki, wakaniambia sawa, Ni kitu ambacho unapenda kufanya. Na pia sikupataga bahati ya kusomeshwa labda sijui chuo, sikuwahi kuuliza, manake baada ya kumaliza form 4 sikuwahi kumpata mtu wa kuniuliza, kwa hiyo umeweza form 4, kwa hiyo tunakufanyaje mwanetu, labda hiki na hiki, unanielewa eh? Kwa sababu wazazi wangu washafariki muda, nimelelewa na shangazi. Kwa hiyo sikuwahi kupataga bahati ya kuulizwa kama utaendelea na chuo au la, na nilijaribu kuongeaga kuhusu mambo ya chuo, nisomee kitu fulani, lakini sikuwahi kupataga hiyo bahati. Sasa oh, okay, kama Mungu amenipa kibali cha kuimba au amenipa kipaji, kwa nini nisiendelee kufanya hiki? Huenda kuna siku atanibariki na nitakuja kuwa mtu mwingine, na kila kitu ikawa kama story.
Na tangu umeanza kufanya mziki sasa hivi unajionaje? Unajiona uko wapi?
Si haba. Namshukuru Mungu kwa nafasi niliyokuwepo nayo kwa sasa. Siwezi kusema kama zamani nilivyokuwa napata tabu. Yes, kuna vitu vilikuwa vinashindikana lakini vinawezekana na baraka zinazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kikubwa.
Baba mtoto wako analea mtoto?
No, sijawahi kuzaa. Sijawahi kuzaa. Hapana, sina baba mtoto wala sina mtoto.
Mbona umeogopa?
Sijategemea hili swali la baba mtoto. Wewe Mungu wangu.
Ulimpataje manager?
Manager nilimpata, kuna kipindi nilipataga management ya nikatoa wimbo wangu wa pili unaitwa Napepea. Ulifanya vizuri, na baada ya hapo nilikutana na huyo manager alini DM akaniambia unafanya vizuri. Baada ya kutoa wimbo wangu wa kwanza unaitwa Badilika, akaniambia unaimba vizuri sana, nataka nikupe, na msanii wangu nataka kuandikia wimbo. Sasa nikawa sina, nikawa kuna sehemu nilikuwa nimeenda kufanya mashindano ya kuimba. Kwa hiyo nikaaga kule. Baada ya kutoka kule nikapataga watu wa kunisimamia kwenye muziki. Wakaniambia inabidi tupate wimbo. Nikamtafuta manager, nikamwambia naomba mwambie msanii wako aniandikie wimbo. Kwa hiyo pale mwanzo tukaanzia pale. Mimi nikawa huko na yeye akawa na msanii wake. Siku zinazozidi kwenda nikatoka kwenye ile management, nikawa tuna struggle mwenyewe vitu na hivi na hivi. Tukaja tukakutana studio. Lakini msanii wake ndo akawa ananiandikia nyimbo yani. Lakini sometimes najaribu kushare naye vitu, naomba manager kuna hiki na hiki. Kwa hiyo pia aliona kuna spirit ndani yangu. Akaniambia Chima, wewe una kitu, mimi nataka tufanye kazi.
Utafika mbali.
Utafika mbali. Kwa hiyo kuanzia hapo kuna kitu kakiona ndani yangu, na pia ni mtu mzuri. Kuna kitu kizuri kama kufanya kazi na mtu ambaye anakukubali, anakupenda. Kwa hiyo mimi nikaona ni sawa tufanye kazi.
Upendo upi huo?
Upendo kama msanii, unajua kuna ananipenda msanii wake, anahakikisha msanii wake na rekodi, anahakikisha msanii wake anaenda mazoezini, anahakikisha msanii wake ananipenda.
Anakupenda, anakujali.
Yaani kwanza kila kitu, simu yake ndio ina mpaka sasa hivi niko naye.
Ndio mpaka sasa hivi upo naye. Manager. Okay, nikikupa na sawa kwenye mziki wako.
Mimi na swali nataka nirudi kidogo nyuma. Unatamani nini?
Kitu ambacho natamani kwanza kupata wawekezaji kwenye mziki wangu, mimi na manager, lakini tupate mwekezaji ambaye anaweza akawekeza kwenye mziki, na pia watu waendelee kunisupport. Kikubwa ni support, kwa sababu wasanii tunashindwa kukua au kuendelea kuonekana kwa sababu kuna vitu tunavikosa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na nyimbo zipo nyingi tumeshaziandaa, audio ni nyingi, na wimbo wangu wa mwisho huu wa Jamani una video tayari tumefanya, tunashukuru Mungu. Pia watu wazidi kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii as Chima TZ, watu wazidi kunisikiliza, watu wazidi kunipa sikio lao, na vitu vingi vya kuwapa, nina miziki mizuri. Kwa hiyo mimi nachoomba kikubwa ni support.
Okay, asante sana Chima. Muda.